بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika vikao vilivyopita babu min ashirki lubsu alhalqati wal khayt wa nahwihima liraf'i albalai au daf'ihi. Na katika mlango huu biidhnillahi ta'ala leo tutaanza kuanzia kauli ya al-musannif rahimahullah, qala walahu عن عقبة بن عامر مرفوعا. وله أي وروى الإمام أحمد، ناكبكيا بيا الإمام أحمد عن عقبة بن عامر. عقبة بن عامر هو عقبة بن عامر الجهني، صحابي مشهور. عقبة بن عامر الجهني ambaye ni sahaba ajulikana mashuhuri. Wakana faqihan fadilan, alikuwa ni faqih mwanawachuoni mkubwa aliye na fadhila. Waliya imarata Misra li Muawiya 3 sinin, alisimamia uongozi wa Misri kawa amiri wa Misri katika khilafa ya Muawiya radhiyallahu anhu kwa miaka 3. Wamata qariban min as-60, takriban yani karibu mwaka wa 60 ndio alifariki radhiyallahu anhu wa ardha. Marfu'an yani ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam, man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu, ومن تعلق ودعة فلا ودع الله له. من تعلق تميمة أي علقها عليه أو على غيره معتقدا بها, yoyote ambaye ataangika ye mwenyewe ama kumwekea mwingine akiwa aitakidi kunufaisha au kudhuru. والتميمة خرزات كانت العرب تعلقها على أولادها يتقون بها العين. Na tamima ni shanga zile ambazo walikuwa Waarabu wakiziangika kwa watoto wao ili kuwazuia kutokamana na jito. Kwa hivyo yawezekana kuwa aitakidi kile anachokiangika kina uwezo wa kudhuru au kunufaisha, au kuzuia madhara au kumletea manufaa, au aitakidi ni sababu ya kuzuiliwa yeye kutokamana na balaa isimpate, au ni sababu ya kumletea kile kitakachomnufaisha. Kwa hivyo tamima ambayo leo sisi tuiita hirizi, zile hirizi ambazo watu huvaa ndio zinazokusudiwa hapa. Fala atamma Allahu lahu, Mtume sallama akawaapiza watu hawa akasema fala atamma Allahu lahu du'aun alayhi bi alla yutimma Allahu umurahu, amwapiza kuwa Allah asimtimizie mambo yake.
Yani mambo yake yaharibike. Qala wa man ta'allaqa wada'atan fala wada'a Allahu lahu. Wada'atan, alwada'atu shay'un yakhruju min al-bahri yushbihu as-sadaf yattaquna biha al-'ain. Nafikiri mpaka leo maona kuna watu wavaa mikufu iliyotengezwa na zile shell za baharini. Sijui Kiswahili zaitwaje, mmetafuta sana, kama kuna mtu yajua atanisaidia. Lakini zile shell za baharini zile huwa watoto waokota, wakati mwingine wengine hutengezea nini, mkufu. Sasa ule mkufu kama ule walikuwa wakivaa kwa sababu ya kuwahifadhi wao kutokamana na balaa isiwapate ama kuwaletea manufaa. Fala wada'a Allahu lahu, ay la ja'alahu fi da'atin wa sukun, Allah asimjalie awe na raha huyu wala asiwe na utulivu. Haya ni maapizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au la khaffafa Allahu anhu ma yakhafu, au Allah asimkhafifishie kile anachokiogopa, ajalie abakie vile vile na wasiwasi wake. Na ndio utaona watu wengi wanaovaa mairizi irizi huwa wanayo maradhi kama haya. Mtu ana wasiwasi, ukiitoa ikusha, ukifanya ana wasiwasi kweli kweli. Ikiwa alimfunga mwanawe akatolewa, basi atakwenda kuangaliliwa nani aliyemtoa, huo ni hasidi, ataka kumfanyia nini mwanangu? Watu waishi namna hiyo na hofu. Sallallahu alaihi wasallam. Na hii riwaya pale itaje ni dhaifu. Hii riwaya ni dhaifu. Hakuna illa mbili hapa, ingawa sitozitaja kwa ukina, lakini hadith ni dhaifu. Hadithi iliyothubutu ni inayofuata, wa fi riwayatin man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka. Wal hadithu hasan. Man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka, yoyote mwenye kuangika ile hirizi basi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. وفي رواية أي وروى الإمام أحمد من حديث آخر، نبي akapokea الإمام أحمد حديث nyingine kisha akaitaja. المعنى الإجمالي للحديثين. قال حفظه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم يدعو على من استعمل التمائم يعتقد فيها دفع الضرر أو دفع الضرر بأن يعكس الله قصده ولا يتم له أموره. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaapiza wale wanaotumia hirizi kuitakidi kuwa zitawazuia kutokamana na madhara. Allah awape kinyume na makusudio yao na asiwatimizie mambo yao. Kama annahu sallallahu alaihi wasallam يدعو على من استعمل الودع لنفس القصد السابق ألا يتركه الله في راحة واطمئنان. كما vile Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwapiza mwenye kutumia alwada, zile shell zile kazibandika kwenye uzi kisha akazivaa shingoni, na leo zauziwa kwa watalii, utaziona zile zauziwa kwa watalii. Lakini wale ambao huzivaa kwa nia kuwa hii ndio ivaa ni sababu ya kunihifadhi mimi kutokamana na kitu fulani. Na wengine huvaa meno ya wanyama kama jino la simba, wengine huvaa vitu mbalimbali, kila watu wana itikadi zao mbalimbali. Wengine huvaa mifupa ya kichwa sijui ya mnyama gani akaweka hapa kwenye shingo yake. Hawa pia Mtume sallama amewaapiza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asiwawache katika raha na utulivu, bali yuharriku alayhi kulla mu'dhin, bali amteremshie kila kinachoudhi ampelekee huyu bwana. Wa hadha ad-du'a yuqsadu minhu at-tahdhiru min al-fi'li, na hii dua makusudio yake ni kututahadharisha kutokamana na kitendo kama hiki.
Kama annahu yukhbiru sallallahu alayhi wasallam fi alhadith athani anna hadha al'amala shirkun billah. Kama vile katika hadithi inayofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza kuwa hiki kitendo ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa nawakumbusha kuwa tumezungumzia hili jambo wakati gani huwa ni shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu na wakati gani huwa ni shirkun asghar ambao ni katika madhambi makubwa. Ikiwa mtu aitakidi katika kule kuvaa kwake ile hirizi aliyoivaa ni sababu, basi itakuwa ni shirkun asghar, kwa sababu sababu hii hajaiweka Allah subhanahu wa ta'ala, la sabab qadari wala shar'i, katika zile sababu tulizozungumzia katika darasa iliyopita. Na ikiwa ataitakidi kuwa kile alichokivaa ndicho kilicho na uwezo wa kumuondolea balaa ama kumzuilia kutoka maana balaa na kumletea manufaa, basi hapo atakuwa ameingia kwenye shirkun akbar mukhrijun min almilla wal iyad billah. Munasabatu alhadithain lilbab أن فيهما دلالة على تحريم تعليق التمائم والودع واعتباره شركا. Munasaba wa hizi hadithi mbili kutajwa katika mlango huu kuwa ndani yake muna dalili ya uharamu wa kuangika mahirizi, kuangika mahirizi na kuangika zile shell zile usitengeza, na kuzingatia kuwa hili jambo ni shirk, lima yaqumu biqalbi almualliq laha min al-i'timadi ala ghayri Allah. Kwa nini ni shirk? Kwa sababu moyo wa yule aliangika kile kitu utakuta umefungamana na kile alichokiangika pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, akategemea kisichokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa kitendo kama hiki akaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyad billah. Ma yustafadu min alhadithain: أولا أن تعليق التمائم والودع من الشرك، kuangika hirizi na wada ni katika shirk wal iyad billah. ثانيا أن من اعتمد على غير الله عامله الله بنقيض قصده، yoyote mwenye kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ataamiliana naye mtu kama huyu kwa kinyume ya makusudio yake. Bimaana yeye amemtegemea asiyekuwa Allah katika kumzuia kutokamana na madhara, Allah atamletea yale madhara, kumuonyesha kuwa hicho anachokitegemea hakiwezi kukuhifadhi. Wa hakadha. Thalithan, الدعاء على من علق التمائم والودع بما يفوت عليه مقصوده ويعكس عليه مراده. Kuwapizwa yule anayeangika hirizi na anaivaa ule mkufu wa zile sheli zile, kuwa akose yale malengo yake na apatwe na kinyume na makusudio yake. Mtume za sallam amewaapiza watu kama hawa. Ingawa hapa kuna masala ambayo ni muhimu kuyagusia. Je, ikiwa ile hirizi ndani imewekwa msaafu mdogo hivi, ni aya za Qur'an, wanaoviona wamezungumza ili swala, na kaul ambao ni rajih katika masala haya ni kuwa ni haram, haijuzu. Kwa nini? Kwanza kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufunza watu kufanya kitendo kama hiki, hata kama ikiwa ni Qur'an. Pili, kufanya kitendo kama hicho ni kuiweka Qur'an katika kudharauliwa, sababu ikiwa utamfunga mtoto atakwenda kwenye sehemu chafu, atakwenda kwenye kufanya kadha, akiingia azzakumullah msalani kule aingia pamoja na kile ambacho kina maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha. Na sababu nyingine wamezitaja wanaovioni. Kwa hivyo haijuzu hata ikiwa ni katika Qur'an, ingawa wanaovioni hawasemi kuwa ikiwa ni katika Qur'an Ni shirkun akbar au asghar. Naweza kurejelea katika Fathul Majid sharh kitab at-Tauhid, haya maelezo ameeleza vizuri, na kauli ya sawa ni kuwa haijuzu kuweka hata ikiwa ni katika nini? Qur'an. Sasa ikiwa Qur'an haijuzu, je, wale wanaochora nyota nyota na herufi za abjad hawaz nini wachora vituko vyao pale, wakawa watatumia majini na mambo ya sihr katika kuingiza vile wanavyoingiza katika zile hirizi, wakawapa watu. Na wewe ukimwona mtu ana hirizi mpe dawa, kisha chukua ile hirizi kata uangalie ndani kumewekwa nini. Balaa tu. Na ndio kile kisa mmekisoma katika mmoja katika vitabu, sikumbuki, lakini mmoja katika yani wale Masari aeleza ule uongo ambao wengi katika hao wanaoandika hirizi kule Misri hufanya. Kaenda bwana mmoja kwa mganga akapewa hirizi avae kwa sababu alikuwa mzee wake afanyi kazi, yani hawezi kufanya kazi. Nafikiri mwanaelewa nazungumza nini. Basi alivyovaa ile hirizi mambo yakawa mazuri, mambo yakawa mazuri kabisa. Yeye kutaka kujua kuna nini hapa ndani, mimi siku zote mimi balaa zote hizi, lakini ninavaa hii ninapata hili. Uongo mtupu tu, wadanganywa. Kifungua una picha ya Jamal Abdel Nasser, ndani imewekwa picha ya Jamal Abdel Nasser rais wa Misri. Yule bwana akakasirika kweli, akamfuata yule bwana, "Mbia wewe wanidanganya, waniwekea picha ya Jamal Abdel Nasser katika irizi kisha waniambia ni dawa." Amwambia wewe nini bwana? Jamal Abdel Nasser amesimamisha Misri nzima hii, takuja kidude chako hicho sikisimamishe. Eti amwambia Jamal Abdel Nasser asimamisha Misri nzima hii, kidude chako tu peke yake atashindwa kusimamisha. A'udhu billah. Angalia jamaa wanavyofanywa nini, wanavyochezewa. Na ndivyo ilivyo. Ukienda mtu atakuandikia kitu akubandike nacho, si wewe waitakidi tu basi kwisha, ukaona uko sawa. Ni kama hawa jamaa zetu akaambia ukinwa haya maji hata ukapigwa risasi haingii, nani ankudanganya? Ukaona wapiga maji sijui maji gani, pigwa risasi kweli kweli ya watu, uflia mbali. Na wengine ambao ukirukia nyasi ukizila, basi yule polisi hakuoni. Sasa yule polisi amwangalia rukia nyasi akila nyasi, wewe mvipi? Mwenda wazimu wewe. Kumbe andanganywa huyo. Ameambiwa ukifanya hivi basi mambo yako yatakuwa. Kwani haya hayafanyiki hapa kwetu? Si yalifanyika hapa? Watu wakaambia ukichanjwa hivi basi wewe mambo yote mazuri, hata risasi ukapigwa wewe ifanyi kitu. Uongo, akudanganya huo. Vaa bullet proof kama kweli wataka risasi siingie, vaa bullet proof. Ati unchanjwa tu hivi risasi ingie, utapigwa risasi ufile mbali wewe. Yani watu wataka kuwatia watu katika fitna. Wamejua kuwa mujtamaa ni wajinga katika mambo kama haya, na hapa ndio utajua umuhimu wa kusoma nini? Tauhid. Hapa ndio utajua umuhimu wa kusoma tauhid. Wallahi msione hivi, kuna watu waishi tuko na wao, lakini utawaona mambo yao ni kama haya, na waitakidi sana bila kuwa na shaka kuwa mambo haya yafanya kazi na yasaidia. Kwani wangapi tushawasikia wakizungumza maneno kama yule bwana mambo yake huyawezi bwana, yule na vitu amevaa hapa. Vitu gani amvaa? Mvaa nyuzi tu za kijinga jinga, amedanganywa kule, akalipa senti zake, watu wakala senti wakamdanganya. Wengi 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 katika watu wengi sana. Na hili jambo lilikuwa likitokea pia Afghanistan wakati wa vita. Kuna sharitu mzuri inaitwa Safahatul Matwiya haula al-jihad al-afghaniya, yaeleza vile vita vya Afghanistan, na wengi katika watu wameingia katika shirki pale, watu wakiona huko wapigania tauhid. Mpaka yule anaeleza asema mmoja bomu limeruka likaja likaanguka karibu na yeye, alikumpata, kampasulia suruali kitu kama hiyo. Akamwambia ihmadillah, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, angalia vile Allah amekuokoa. Asema akaniambia la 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 la, yani wakanusha kuwa Allah amemuokoa. Asema akanifungulia akanionyesha hirizi, asema hadha alladhi nafa'ani, hii ndio imenizuia mimi kanufai mimi sikupatwa na hili bomu. Hivi hivi asema wallahi mtu ananiambia maneno haya.
Na ukimlingania katika tauhid wahabi, mpaka huko alikuwa mambo yako, na huko watu wameketi Taliban bwana, Taliban gani? Masufi, makhurafi. Nenda chimbua ndani ukaangalia yale mambo yalitokea. Kama leo watu wanavyoisifu Daulatul Uthmania, Ottoman Empire, mlikuwa mwijua hiyo ilikuwa ni daula ya kisufi ambayo iliua wengi katika watu wa tauhid, wengi sana. Lakini wengi katika watu waona tu ukifuata. Basi haya mambo ndio yalikuwa yameenea wakati ule, na uadui wao mkubwa dhidi ya Imam al-Mujaddid rahmatullahi alayhi kwa sababu ya kubainisha mambo kama haya. Sasa yeye amezoea kuvaa hirizi, akiambiwa hii haifai, na haya maneno mimi ninayozungumza leo makhurafi huwa hawapendi, kwa sababu ndio kazi zao. Imamu wa msikiti apiga bao kweli kweli, mara wamuona tu alfajiri azunguka na jogoo mtaani, kunani shekhe? Kidogo kidogo mganga huyo azunguka zunguka gangua watu. Mara ghafla utaona kuna itima mji wazunguka na ng'ombe, shekhe kunani? Azunguka na ng'ombe mitaani. Tuna itima mji. Haya umeyatoa wapi? Usiniulize dalili bwana, ukitaka wewe fanya, ukitaka wacha. Usiniulize dalili mimi. Usiniulize dalili ya bulha ya ahmaq. Hii dini ni ya qala Allahu qala rasuluhu. Huwezi kuleta mambo yako kisha ukamwambia mtu kwa kabisa usilete dalili, usiulize dalili mimi. Kumbe kila siku tukizungumza ni kweli, hii si dini ya Allah wala si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha, ni dini ya tajruba. Watu wakiona hii ni sawa watafanya, kisha usiulize dalili. Yani yeye ajua wazi kabisa yuko offside. Kwa hivyo akwambia kwa kabisa usiniulize dalili, mimi nafanya tu. Ikiwa wataka wewe fanya, ikiwa hutaki usifanye. Tutakuuliza, na kama huna dalili utakuwa walingania watu katika upotofu, walingania watu katika dalal, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala sema ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbora wa viumbe, Allah amwambia wattabi' ma yuha ilayka min rabbik, fuata ule wahi Allah aliyokuteremshia wewe. Na yeye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ittabi' ma uhiya ilayka min rabbik, wallahu almusta'an. Kumalizia. قال رحمه الله تعالى: ولابن أبي حاتم عن حذيفة أنه رأى رجلا في يده خيط من الحمى فقطعه وتلا قوله: وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. ولابن أبي حاتم أي وروى ابن أبي حاتم صاحب كتاب الجرح والتعديل. ابن أبي حاتم ألينا كتاب الجرح والتعديل، أبكي عن حذيفة وهو ابن اليمان العبسي حليف الأنصار صحابي جليل من السابقين الأولين. حذيفة رضي الله عنه ni katika السابقين الأولين، na yeye pamoja na babake wote ni masahaba. Yeye pamoja na babake ni masahaba, na baba yake aliuawa kama sikukosea katika vita vya Uhud, na waliomuua ni Waislamu bila ya kujua kuwa ni baba yake Hudhaifa. Akawasamehe radhiallahu anhu arda, sababu hawakujua, na vile vita kulitokea mkorogo sana. Huu ni katika wale waliotangulia mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu radhiallahu anhu arda. Mata sanata 36 radhiallahu anhu, alikufa mwaka wa 36, na yeye ndio alikuwa sahibu sirri Nabii sallallahu alaihi wasallam, akiwa na siri, akiwajua baadhi ya wanafiki ambao Mtume sallam alimtajia. Bali ni a'lamu sahaba bil fitan, alikuwa ni mjuzi katika masahaba wa kujua mambo ya fitna, kwa sababu alikuwa yeye akimuuliza Mtume sallam kuhusu nini shari, yeye mwenyewe akisema kana an-nasu yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil khairi wa kuntu as'aluhu 'anil sharri makhafatan yudrikani. Ilikuwa watu wakimuuliza Mtume sallam kuhusu khairi, mimi nauliza shari. Kwa nini? Naogopa ile shari isije kanipata. Sasa kuna watu hawataki ile shari kuelezewa, Wao watakawaelezea upande mmoja peke yake. Usizungumze mashia wewe, usizungumze masufi wewe, wachana nao wana wale. Usizungumze watu wa batil, wewe zungumza huku tu. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Huwezi kujua njia ya watu waovu. Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ameeleza mambo ya waovu na njia za watu waovu mpaka kusema wakadhalika nufassilu alayat, aziweka wazi aya zake. Kwa nini? Walitastabina sabilul mujrimin, zijulikane njia za watu waovu, ziwe wazi kabisa njia za watu waovu. Tayeb, huyu ni Hudhaifa radhiyallahu anhu arda, annahu raa rajulan fi yadihi khaytun, alimuona bwana mmoja katika mkono wake ameweka nini? Uzi. Min alhumma, ay lilwiqayati min alhumma fala yusibuhu bizamihi, ili imuokoe kutokamana na humma, isimpate maradhi yaliyosimpate kwa madai yake. Hudhaifa radhiyallahu anhu akaukata ule uzi. Na leo utaona watoto wetu wengi wakizaliwa watoto huku mitaani na katika mujtamaa wetu, utaona amevalishwa uzi rangi nyeusi ama rangi rangi, ama amevalishwa bangili ya chuma kwenye mguu. Haya ni mambo ambayo yapo tu kwetu kwa wingi sana. Na ukikata ule uzi, lile fujo atakalolipiga yule mama, subhanallah. Yani watu wamekunywa ile shirki katika nini nyoyo zao, mpaka wako tayari kuitetea. Hata ukawaeleza, ah bwana, ah bwana, mistaki bwana, sikubali bwana, hukubali. Hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kukataza kutokana na vitendo viovu kama hivi, lakini yuko tayari kuitakidi khurafat awache qala Allah qala rasuluhu. Hebu basi kwa akili ya kuzaliwa, we uende we mpaka kwenye duka la muuzaji vitambara, duka la muuzaji vitambara pale, ufike umwambie hebu nisaidie na uzi mweusi. Upi? Ule mnono kidogo ule. Ah, shika uzi huu. Ukaununua shilingi 50, 30, 20 ununue. Kisha uchukue ule uzi ufungue, ukate, umfungie mwanawe, ule uzi umuondolee madhara. Basi mwenye vitambara yuko katika raha, maana na nyuzi nyingi pale kwake pale kwenye duka lake. Yani akili ya kuzaliwa pia basi huwezi kutumia wewe. Uzi ukusaidie na nini uzi uliokwenda kununua shilingi 20? Lakini ndiyo shirki inavyofanya watu, ndiyo khurafat zinavyowafanya watu wakawa hawajielewi kule na kuelekea. Kwa hivyo Hudhaifa akaukata ule uzi, watala, kisha akasoma ay qara al-ayata mustadillan biha ala inkari ma raa, akaisoma hii aya kuwa ni dalili ya kile alichokikataza na kile alichokiona pale. Qala watala qawlahu wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. معنى الأثر إجمالا أن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه أبصر رجلا قد ربط في عضده خيطا يتقي به مرض الحمى فأزاله عنه منكرا فعله هذا. حذيفة رضي الله عنه alimuona bwana mmoja amefunga katika mkono wake hapa kwenye adud, ni sehemu ambayo ni karibu na mabega, amefunga uzi umuhifadhi kutokamana na maradhi ya humma. Hudhaifa radhiyallahu anhu akauondoa ule uzi akiwa ni mwenye kumkataza na kumkemea kile kitendo alichokifanya. واستدل بالآية التي أخبر الله فيها أن المشركين يجمعون بين الإقرار بتوحيد الربوبية والشرك في العبادة. Kisha akatoa dalili ya aya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala asema katika ile aya kuwa washirikina wamekusanya baina ya kukiri na kuikubali tauhid ar-rububiyya, lakini wafanya shirki katika nini? Ibada. Wama yu'minu aktharuhum billahi ay tauhid ar-rububiyya Illa wa hum mushrikun fi tawhid al-ibada. مناسبة الأثر للباب أن فيه اعتبار لبس الخيط لدفع المرض شركا يجب إنكاره. مناسبة وأثر kuwekwa katika mlango huu ni kuwa ndani yake mna kuzingatia kuvaa ule uzi kwa ajili ya kuzuiliwa kutoka maana maradhi ni shirki ambayo ni wajib juu yetu kuikataza. Ma yustafadu min al-athar. Awalan, إنكار لبس الخيط لرفع البلاء أو دفعه وأنه شرك. Kukataza kuvaa uzi kwa ajili ya kuondoa balaa au kuizuia balaa isimpate mtu, na kuwa kitendo kama hiki nini? Ni shirki. Thaniyan, wujubu izalati almunkari liman yaqdiru ala izalatihi, wajibu wa kuondoa munkar kwa yule ambaye ana uwezo wa kuondoa munkar kama ule. ثالثا، صحة الاستدلال بما نزل في الشرك الأكبر على الشرك الأصغر لشموله له. يصح kutoa dalili kwa aya ambayo imeshuka kwa ajili ya kuizungumzia shirki kubwa ili kuikataza shirki ndogo, kwa sababu ile aya ya kusanya zote. Na hapa ndio utaona talbis wanaoifanya ahlul bid'ah na katika watu ambao ni wa kupenda shirki, kwa toa aya inshuka kwa ajili ya shirki kubwa akataza shirki ndogo. La, yaingia zote mbili. Rabi'an, anna al-mushrikina yuqirruna bi tawhid ar-rububiyyah wa ma'a hadha hum mushrikun li'annahum lam yukhlisu fil ibada. Washirikina wale ni wenye kukiri tauhid ar-rububiyya, wakubali tauhid ya ulezi ya utendakazi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana Allah ndiye mwenye kuumba peke yake, ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kupeleka huu ulimwengu. Hayo hayakubali. Na pamoja na hayo bado ni washirikina. Kwa nini? Kwa sababu wao hawana ikhlas katika ibada. Katika ibada wamemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo bado wakabakia kuwaona nani ni washirikina. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.